Unajua kuna watu ambao walifikiri ya kwamba wao ni punda wa Jerusalem, ni punda wa Bethania, ni punda wa Bethfage, na ya kwamba kila kitu ni cha kwao. Hey, Mungu amedhihirisha ya kwamba na punda wa kijiji cha mbali naye yumo. Punda wa kijiji cha mbali naye yumo. Ninawatakia baraka za Bwana ninyi mlioko hapa na wale mnaonisikia mataifa yote duniani, ya kwamba katika maisha haya usipumzike. Kuna watu wanaokaa katika hali ya kupumzika, Kwenye relaxation, wanakaa kwenye mapumziko, wako likizo. Wengine wamepumzika kumwabudu Mungu, wengine wamepumzika kwenye tabia njema, wengine wamerelax, yani comfortable zone, comfortability, too much comfortability. Nashukuru Mungu sana kwa ajili ya corona, kwa kuitikisa dunia nzima pia, kwa sababu watu wameanza kuomba. Nimeona jana pale Washington DC madaktari tena wanasayansi bingwa na manesi walikuwa wamepiga magoti, wanaomba, wanaomba, Mungu tunakuomba utumie mikono yetu utusaidie watu hawa wapone. Nikawaangalia nikasema, ninyi mmeanza kuomba bado? Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa nini? Too much relaxation, comfortability zone iliwasababisha wakaacha kwenda makanisani. Makanisa makubwa hawakanyagi, hawaabudu, hawana mpango na Mungu, wanasema Mungu hayupo, wanaabudu juu ya sayansi, wanaabudu juu ya vitu vya kawaida, vitu vya maumbile duniani. Lakini kwa sasa wameanza kumwabudu Mungu, wameanza kujua Mungu ni nani. Lakini sisi wa kijiji cha mbali, kuna ugonjwa au hakuna ugonjwa, tunamwabudu Mungu wetu. Hivi kuna watu ambao wananielewa? Waafrika walioko hapa wangempigia Jehova vigelegele, makofi hayatoshi. Pigie Jehova vigelegele vinavyoeleweka. Haleluya! Kuna ugonjwa, hakuna ugonjwa. Kuna korona, hakuna korona. Kuko kila siku makanisa yamejaa Afrika. Kila siku tunamwabudu Mungu wetu. My God, my Lord. Hebu punga mkono wako pamoja nami, halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Piga Yesu asikie. Haleluya. Kwa hiyo nataka niwaambie msipumzike wapendwa. Usije ukarelax ukasema, mimi nishakuwa mimi na cheo, nimesoma, nimeolewa, nina nyumba. Yaani kuna watu ambao wamepumzika, nina madigrii. Punda wa Jerusalem na Bethfage, niko Jerusalem, niko Bethfage. Siku ya mbingu ziliposhangazwa, punda wote wa Jerusalem hawajawahi kutembea juu ya nguo za watu wa Jerusalem. Watu wa Jerusalem hawajawahi kuvua mavazi yao wakatandika kwa punda wa Jerusalem, wala kwa punda wa Bethfage, wala kwa punda wa Bethania. Lakini punda wa kijiji cha mbali alileta mchafuko mjini. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? Alileta confusion mjini. Na mimi nataka niwaambie wapendwa, ninyi ambao mmepumzika, ninyi ambao mlizaliwa mkakuta majumba, mkakuta magari, mkakuta visiting day, mkakuta mnapelekwa shule. Tupo punda wa vijiji vya mbali, hatukuwahi kupelekwa shule. Tukiomba hela za kupelekwa shule tunapewa majani ya kahawa, na tuko hapa kuwaambia tutawatia adabu, tutawatia adabu. Pigia Jehova. Wako wapi watu wa vijiji vya mbali hapa? Wako wapi punda wa vijiji vya mbali? Tuko hapa, punda wa Jerusalem waelewe, punda wa Bethania waelewe, tumeingia ndani ya mji. Pigia Jehova vigele.